Onyesha nafasi ya vijana katika kuiporomosha jamii yao, alama 20. Kwa hivyo inafaa uonyeshe namna vijana wamechangia katika kuporomosha jamii katika hii riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza, kukosa mwelekeo katika maisha yao. Unapata kuwa Mangwasha anashangazwa na vijana wa kiume anawaona wakijikusanya kwenye viambaza vya maduka bila shughuli maalum, yaani wameduadua tu wanalaza damu. Kwa hivyo vijana wanakosa mwelekeo katika maisha yao. Hiyo ndio inafanya jamii inaporomoka, yaani hawachangii katika kukua kwa jamii. Pili, kujihusisha katika ngono za mapema. Napata kuwa Mangwasha anaonea huruma wasichana wachanga wanaobeba watoto migongoni katika barabara za mjini Taria wakiomba usaidizi kutoka kwa wapita njia. Kwa hivyo unapata kuwa hiyo njia ya kujihusisha katika ngono za mapema inaporomosha jamii, haisaidii jamii kujengeka. Pia vijana wanasaliti wenzao kimapenzi. Cheiya anashiriki mapenzi na mzee Sagilu ambaye ni babake mpenziwe Mashauri. Kwa hivyo unapata kuwa Cheiya amesaliti Mashauri ambaye alikuwa ni mchumba wake ama mpenzi wake kwa kujihusisha kimapenzi na baba mkwe. Pia kuna kuwa na tamaa ya pesa. Kuna kuwa na tamaa ya pesa ni kutokana na kupenda pesa ambapo Cheiya anapendana na Mashauri na wakati huo huo Sagilu ambaye ni mzazi wa Mashauri. Kwa hivyo Cheiya aliitikia wito wa kuwa mpenzi wa Mashauri kwa sababu alitamani kuwa tajiri pia, na pia aliona Mashauri ni mtu ambaye anatoka katika familia tajiri. Kwa hivyo ndio maana akaitikia kuwa mpenzi wake. Kwa hivyo ni tamaa ndio ilimpeleka katika huo uhusiano na Mashauri. Ndio maana baadaye akiona babake Mashauri ako na pesa mingi ambaye ni Sagilu, anaamua kumsaliti mpenzi wake ambaye ni Mashauri. Pia kuna kutaka kuishi maisha yanayopita kiwango cha kipato chao. Unapata kuwa vijana wanataka kuishi maisha ambayo hayaendanishi na kipato chao. Kipato chao ni cha chini lakini wanataka kuishi maisha ya juu. Ndio maana Cheiya anaishi maisha yasiyolingana na kipato chake cha mshahara wa uuguzi, na anaishia kukosa maadili na kuwategemea wanaume kama vile Mashauri na Sagilu. Pia kuna kuwa na udanganyifu. Napata kuwa Cheiya anapopigiwa simu na Mashauri anamdanganya kwamba yuko hospitalini akiwashughulikia wagonjwa, ili hali yuko katika hoteli ya Saturn akiendelea kula huba na mzee Sagilu ama akiendelea kula uroda na mzee Sagilu. Kwa hivyo huo udanganyifu ambapo uko miongoni mwa vijana kama Cheiya ndio unaipromosha jamii. Pia kuna kuwakana wazazi. Unapata kuwa vijana wanawakana wazazi wao. Mashauri anamkana babake Sagilu na kumfahamisha kuwa asiwahi kumuita mwanawe maishani kwa kumnyemelea mpenziwe Cheiya. Ndio alikuwa anamkataa kwa njia halali ama kwa sababu halali, lakini mzazi ni mzazi. Kwa hivyo unapata kuwa jamii inaporomoka kwa vijana kuwakana wazazi wake kwa sababu wazazi wao, kwa sababu mzazi ni mzazi, hufai kumkana mzazi hata kama ametenda jambo gani. Pia kuna kutumia rasilimali vibaya. Kodi anayokusanya Ngoswe kutoka katika majumba mengi yaliyomilikiwa na babake Mtemi Lesulia anaifuja kwa anasa na starehe mbalimbali, na hajali iwapo ubadhirifu huu utaathiri biashara ya hiyo ya babake, hiyo biashara ya babake. Kwa hivyo kutumia rasilimali vibaya, vijana wanatumia rasilimali vibaya. Mfano mzuri ni huu wa Ngoswe ambao anakusanya kodi na pia anaitumia kwa njia ambayo ni mbaya. Pia vijana ni wenye kuleta mipaka ya utabaka. Ngoswe anatangamana na vijana wenzake kama vile Mashauri ambao wote wanatoka tabaka la juu, na inasemekana kuwa walisoma tena shule ya kifahari ambayo walisoma shule moja. Kwa hivyo tangamani na watoto ambao wanatoka katika matabaka ya chini. Kwa hivyo unaona kuwa vijana pia wanachangia katika kuweka mipaka ya utabaka. Hakuna kutangamana kwa watu wa tabaka la chini na tabaka la juu. Kuna kutumia dawa za kulevya. Vijana wengi mjini Taria ni waraibu wa dawa za kulevya ambazo zinasambazwa na Ngoswe na zinahatarisha maisha ya vijana hawa. Kwa hivyo unapata kuwa vijana wanaporomosha jamii kwa kujihusisha na matumizi ya madawa za kulevya, na pia mlaguzi wa madawa hayo pia ni Ngoswe. Pia kuna kukubali kutumika katika vurugu za kisiasa. Vijana wanaitikia kutumika katika vurugu za siasa.
Unapata kuwa vijana wanakubali kuhongwa na Mtemi Lesulia ili wazue fujo katika vituo vya Majengo na Matuo ili kuharibu kura za Lonare, ndio Mtemi Lesulia aibuke kuwa mshindi. Pia kuna kutozingatia usafi. Kuna kijana mmoja aliyesoma na Mashauri na Lombo katika shule ambayo ilikuwa inajulikana kama Bacon Academy, na ana uchafu mwingi unaomfanya awe na chawa mwilini. Kwa hivyo unapata kuwa vijana hawazingatii usafi. Pia kuna kuchomea watu nyumba zao. Sihaba anashirikiana na Sagilu kuwachomea wenyeji wa Matango nyumba zao na wanaishia kuwa wakimbizi. Mmoja akiwemo ni Mangwasha. Wanaishia kuwa wakimbizi, halafu wanahamishwa eneo la Matango kwa kuchomewa nyumba. Na watu ambao walichoma nyumba hiyo walikuwa vijana ambao ni Sihaba anashirikiana na huyu Sagilu. Pia kuna kutumia watoto katika ukahaba. Kutumia watoto katika ukahaba. Unapata kuwa Sihaba alikuwa na Red Bead Lodgings na alikuwa anatumia wasichana wadogo katika ukahaba ili ajinufaishe yeye mwenyewe. Alikuwa anachukua, hata pia kuna wazazi ambao wamama ambao walikuwa wanapeleka watoto wao huko, kumaanisha kuna kipato ambacho Sihaba alikuwa anawapea kidogo, lakini kingi ni yeye mwenyewe alikuwa anajinufaisha nacho. Pia kuna kutekeleza mauaji. Cheia anakubali kutumiwa kumuua Lonare kwa kumtilia sumu katika kinywaji, ila mpango huo haufauliki. Kwa hivyo kuna kutekeleza mauaji kwa kutumia vijana. Kwa hivyo wakati Lonare alikuwa amepotea, Cheia ndiye alikuwa ametumwa kumuua, na pia kuna wakati anamtilia sumu katika kinywaji, lakini mpango huo haukufaulu. Kwa hivyo vijana wanaendelea hivyo kuporomosha ukuaji wa jamii. Kuna kubomoa majengo ya watu kiholela. Mashauri anaamuru majengo ya watu kubomolewa kiholela kwa mpigo wa kalamu yake, na hivyo kuwasababishia wenye majumba haya hasara. Kwa hivyo vijana wanachangia kubomoa majengo ya watu kiholela holela tu katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Kuna kudidimiza utalii, unaharibu biashara ya utalii ya nje ya Matuo. Mashauri anashirikiana babake Sagilu kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu ng'ambo, na hivyo kuweza kuathiri utalii nchini, kwa sababu mambo ambayo yanaimarisha utalii ni kukuwa na ndovu hao wanyamapori, lakini sasa ukiwaua alafu wanauza meno yao au vipusa ng'ambo, inamaanisha kuwa biashara ya utalii inadidimia katika nchi ya Matuo. Kwa hivyo Mashauri anachangia kuporomosha jamii ya Matuo ama nchi ya Matuo. Kuna kukosa heshima kwa wazee. Ngoswe anamkabili Sagilu katika hoteli ya Satan na kumuita majina yasiyoweza kuandikwa kutokana na bahasha ya ufisadi aliyokuwa amempa Mrima akiregesha Lonare. Kwa hivyo unapata kuwa vijana wamekosa heshima kwa wazee. Nakumbuka Ngoswe Sagilu ni babake, hata kama Ngoswe hakuwa anajua hapo awali, lakini baadaye alikuwa amejua. Pia kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Mashauri anapofikishwa mahakamani kwa kuuza maliasili za nchi ng'ambo, anayazima mashtaka hata kabla ya kesi kuanza na haki haitendeki. Kwa hivyo unapata kuwa Mashauri anatumia mamlaka vibaya. Pia kuna ulaguzi wa dawa za kulevya. Ngoswe anajiingiza katika biashara haramu ya mihadarati na anatumia mitandao ya wahuni kufanya biashara hiyo ambayo ni kinyume na sheria za nchi. Kwa hivyo hiyo inachangia pia vijana kuporomosha nchi. Mwisho kuna kuacha shule. Mwisho kuna kuacha shule. Wasichana wadogo wanatoroka shuleni na kujiingiza katika ukahaba katika Red Bead Lodgings ambayo ilikuwa ya Sihaba. Hao wasichana wadogo walikuwa wanalipwa malipo madogo madogo, lakini pesa nyingi Sihaba ndiye alikuwa ananufaika kwa sababu Red Bead Lodgings ilikuwa yake. Yeye ndiye alikuwa anaendesha ule ukahaba. Kwa hivyo vijana wanaacha shule ili waende wafanye hiyo kazi ya ukahaba ndio wapate kipato kidogo. Ni kama umaskini ndio unawasukuma huko. Mwisho mtazamaji, nashukuru kwa kunisikiza au kunitazama. Endelea kusubscribe, endelea kuleta watu wengi waweze kusubscribe, kwa maana hii kazi ambayo inashughulikia ni kazi ambayo inafaa na ni riwaya ya Nguu za Jadi, kitabu ambacho ni tamu sana na ni rahisi sana.
Na mwanafunzi akiweza kupitia maswali kama haya ama kazi ambazo anafanya kama hizi, bila shaka hatakosa kupata alama ambazo ni nzuri katika karatasi ya tatu ya Kiswahili. Shukran.